Yaani funzo ambalo analitoa Tiffah Dangote kwetu sisi watu wazima, sijui tuliiteje hili. Najua pia jinsi gani ambavyo ukata unakuwa unapita kwako wewe pia mtu mzima mfukoni kwako, lakini Tiffah Dangote mtoto mdogo kabisa anaonyesha matumizi ya pesa, si tu eti kwa sababu labda anapewa na baba yake Diamond Platnumz au mama yake Zari the Boss Lady, lakini pia isikushangaze ama ikakupa hiyo picha kwamba eti hawamlei vizuri, kwa sababu hizi pesa ambazo anazitumia Tiffah Dangote tayari zinaonyesha jinsi gani ambavyo babake mzazi na mamake wanampa viasi vya kutosha bwana. Anyway, inawezekana usinielewe mtazamaji wangu, lakini nikukumbushe tu pia kwamba kumbuka Tiffah Dangote pamoja na umri ambao yuko nao mdogo, ye ni balozi pia wa benki nafikiri ya NMB au CRDB, hapa kidogo zimenichanganya, lakini ni balozi kati ya moja ya kibenki ya hizi mbili hapa. Sasa hebu imagine kwa umri mdogo ambao yuko nao Tiffah Dangote, ye tayari ni balozi wa benki, yani anaingiziwa mtonyo. Kuna watoto bwana, kuwalea sio kazi wala nini, na hizi ndio zile sifa za faida ambazo huwaga tunazizungumza au vipi? Yani kuna zile sifa ambazo unatakiwa kuzifanya halafu ziwe zinakupa faida. Sifa ambazo amekuwa akizifanya pia Diamond Platnumz zimepelekea pia watoto wake hawakuwa masuperstar. Sasa kuna wale ndugu zangu wenzangu na mimi mnasemaga, bwana mimi nimeamua kuishi lifestyle fulani hivi ambalo ni silence, sipendi sifa na nini. Kuna vitu mnawazuia watoto wenu washindwe kuvifanya. Kwenye moja kati ya sherehe ambayo imehudhuriwa na familia hii ya kitajiri, yani Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah Dangote, umeona Tiffah Dangote hapo akimwaga miji pesa, yani anamtunza mtu bwana, pesa mingi za kutosha, mtoto mdogo huyu. Usizani maybe hizi ni moja kati ya sifa tu ambazo Tiffah anazionyesha na pesa hana. Nimekuambia pia, kumbuka ni mtoto mdogo lakini ni balozi pia wa hayo mambo hapo. Kumekuwa pia na masuperstar wetu wakubwa tu hapa Tanzania tangu wamepata majina hata kuwa mabalozi tu wa shamba fulani la matunda au vipi, lakini imekuwa ni ngumu hata tu kuwa balozi wa kampuni hata za ubuyu sijui nini na nini, unajua zile. Anyway, it's not my story. Nitaka ufahamu pia kwamba kuna vitu vya kuvifanya kwenye maisha ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe mtazamaji. Yaani kuna zile sifa ambazo zina faida. So tujaribu pia kuangalia kipi cha kufanya ili watoto wetu baadaye wasije wakateseka. Just imagine kama leo Tiffah Dangote hata anabaki ni yatima. Kwa mfano nimetoa kwa sababu kwenye maisha bwana, sisi tunaishi tunapita. Unadhani anaweza akateseka? Ni mtoto ambaye mpaka sasa hivi ana uwezo mzuri tu hata wa kujisomesha, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kujilipia ada, tayari babake amempa jina. Na hizi ndo moja kati ya sifa ambazo alizungumza Diva the Boss kwamba wanawake wengi hata hapa Tanzania wanatamani kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, yani kuzaa naye watoto, kwa sababu ukizaa na Chibu Dangote kuna vitu vingi una gain, unapata famous, lakini pia baada ya kupata famous hapo utajiongeza mwenyewe. Na akatoa mifano kwamba watu kama kina Hamisa tulikuwa hatuwafahamu kihivyo, baada ya kudate na Chibu majina yao yalienda viral tukawafahamu kihivyo. Watu kama kina Zari the Boss Lady pia walikuwa ni kina Zari before, lakini baada ya kuwa na Chibu Dangote majina yao yalienda mbali sana. Bibi Tanasha pia utakubaliana na mimi kutokea Kenya alikuwa low sana, lakini baada ya kuwa na Diamond Platnumz tuliona ambavyo alikuja akawa mkubwa bwana. Kwa hiyo ndo haya mambo ambayo anayazungumza Diva the Boss pale ambapo unapata kudeti, bahati ya kudeti na Diamond Platnumz, ni advantage gani ambazo unaweza ukazipata? Ndo hii ambayo unaiona. Zari the Boss Lady baada ya kumzaa Tiffah, lakini mtoto mdogo kwanza ndo mtoto ambaye kutokea Afrika anamiliki followers wa kutosha wa celebrity, yani mtoto wa superstar ambaye anamiliki followers wa kutosha kupitia mtandao wa Instagram, na hii ndio inapelekea yeye pia kuweza kuwa balozi hata wa baadhi ya makampuni kutokana na ukubwa ambao yuko nao. Hiyo nimekupa mimi kutokana na kitu ambacho amekifanya Tiffah, halafu watu wengi wameshangazwa, wapo wengi wamependa kuona anafanya hivi na ameonyesha pia jeuri ya pesa. Yani kuna vitu vinafurahisha bwana. Mtoto mdogo miaka 6 nafikiri Tiffah tayari anaonyesha matumizi ya pesa. Akikua itakuwaje? Na tamani pia kuona maoni yako mtazamaji wangu wa Gossip Unlocked kupitia sehemu ya maoni hapo chini imeandikwa comment, click zena utashare na mimi ya kwako pia ya moyoni. Niambie pia unamlea vipi mwanao kumwandalia kesho yake, kwa sababu you never know kesho atakuwa nani. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kikubwa zaidi tuendelee kupambana na watoto wetu pia kesho zao zisiwe ngumu kama ambavyo baba zao leo tuna haso bwana. Nimependa kitu ambacho anakifanya Tiffah Dangote.
Msiseme sifa, mimi sichukuli kama ni sifa kwa upande wangu. Hizi ni brand, yani Tiffah anavyozidi kukua anajibrandi. Kwa hiki ambacho anakifanya ni brand yake ya kesho pia. Kwa hiyo tusione ubaya. Najua tunaumia kuona binti mdogo kama huyu anachezea viasi alafu si wengine eji zimeenda na pesa bado zinatupigaga chenga. Mtazamaji, kuna vitu vinafurahisha sana hapa duniani. Usiombe ikukute hii. Lakini anyway, kwa leo mimi nafikiri umeenjoy kwa story ambayo nimekusogezea sehemu yote ambapo upo na umechero na itizama Gossip Unlocked na nimekupa fundisho. So kwa leo inawezekana pia nimetoa darasa namna gani tuweze kupambana ili tulee watoto wetu hawa kwa kesho zao, basi angalau wasije kupata shida, au vipi mtazamaji wangu? So make sure pia umedropisha maoni yako kupitia press ni moja hapo down imeandikwa comment. Tunaweza tukazungumza pia machache wewe na mimi, tulee vipi watoto wetu. Congratulations pia kwako Tiffah Dangote. Naitwa Samba, see you next time.